Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakujia na title hii fupi semayo ya kwamba Waafrika ama makanisa yote yaliyo chini ya wazungu ndiyo yaliyopoteza ladha na thamani ya wokovu. Narudia tena, makanisa yote yaliyo chini ya wazungu, yaliyo na protocol ambazo zinaongozwa na wazungu, ndizo ambazo zimepoteza ladha ya wokovu, ndizo ambazo zinapoteza thamani ya wokovu. Nianze kwa kuujenga msingi hivi. Biblia iliandikwa kwa uwezo wa Mungu na ilikuwa na lengo moja kubwa, ambalo la kwanza kabisa ni kuonesha mwanadamu alikuwaje, lakini la pili, mwanadamu alikosea nini, na tatu, mwanadamu afanye nini ili arudi kwa picha na namna alivyokuwa zamani. Hayo ndiyo malengo ya Biblia kuandikwa, na ilitutaka tuwe hivyo. Biblia ilipoandikwa, kule kuna mazuri ambayo Biblia ilitutaka tuyahige, na kule kuna mabaya ambako Biblia ilitutaka pia tuyaepuke. Sasa naongea kwamba makanisa ambayo yameanzishwa na wazungu ama ambayo yana protocol ama ambao watu wanaitwa wazamini wazungu, haya ndo makanisa ambayo yameharibu ladha ya wokovu na kuonesha wokovu kama ni kitu fulani chepesi sana. Kwa nini niongee maneno haya? Kwa sababu makanisa mengi ambayo unakuta tu wanaosimamia ni wazungu, walioko mbele ni wazungu. Kuna makanisa kadha wa kadha ambayo mimi mwenyewe niliwahi kuyapitia hapa hapa Marekani niliko. Unakuta tu hawawezi wakafanya jema mpaka waende wakutane na wazungu, mpaka wafanye kikao, mpaka waonane na wakubwa. Watu wa Mungu, sisi lolote ambalo tunajua ni jema, hatukufaa kuamuliwa. Jema linatendwa tu, huonekana kwa matokeo kwamba hili ni jema ama hili ni baya. Sasa niseme hivi ya kwamba wazungu sio wao ndo ambao waliamuru Biblia iandikwe. Amna, Biblia iliandikwa ikiwa na lengo na nia ya kutaka kumtafuta mwanadamu na kumrudisha kwa picha na sura ambayo alitakiwa kuishi huyo mwanadamu. Lakini leo kwenye makanisa haya, ni kweli kuna baadhi ya makanisa wanajitahidi sana, wanawasaidia watu kuvaa kwa staa pamoja na kufunga kitambaa, lakini ni wazinzi sana humo ndani. Naomba nielewe vizuri, yapo makanisa ambayo wewe kwa macho haya ya nyama unawaona wanavaa vizuri, wanafunga vitambaa, lakini wazinzi wazinzi sana humo ndani. Na kuna wengine wamejiachia kwa kila kitu, wanavaa kama nyama, wanazini kama panya, yanakuta maisha yao yanakuwa yako hivyo siku zote. Mimi niseme hivi, kazi kubwa ya kanisa ilikuwa ni kumbadilisha mtu na kumrudisha mtu kwenye asili yake ama kwenye picha ambayo aliumbwa nayo zamani. Picha ya mwanadamu ni gani? Kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17 anasema kwamba kama yeye alivyotuita alivyo mtakatifu, na sisi tuweze tupate kuwa watakatifu katika mienendo yetu yote. Sasa mimi niseme hivi, kanisa lolote ambalo alisimamii katika kuwahubiri watu kuacha njia zao mbaya, kuacha matendo yao mabaya, kuacha uchafu wao, basi wajua hapo wana biashara vyao vingine. Asante kwa sababu kitendo hiki cha huyo askofu kimewafungua wengi sana macho. Watu wanachezesha tu michezo fulani kwa sababu wana lengo yao ambao wanajua wao, wana makusudio yao na wana matarajio yao. Lakini wokovu kabisa ungetutaka tubadilike. Wokovu ungetutaka tubadilike. Niongee hivi, kuna wahubiri ambao mnawaita nyie walimu, kuna wahubiri ambao nyie mnawaita wahubiri wenye kuwa na hekima, wahubiri wazuri. Mimi niseme hivi, kuhubiri vizuri sio kuhubiri maneno yanayowafurahisha watu ama kuwa na hekima ambayo mnaita hekima. Sio kuongea maneno ambayo kila mtu atafurahia, bali kuwa na hekima ni kuongea maneno ambayo Mtu mwingine akiyasikia yanambadilisha mara moja, na huko ndiko kuhubiri vizuri. Kuna watu ambao mnawaita wanahubiri vizuri. Kuna watu ambao mnawaita kwamba ni walimu. Kuna watu ambao mnawaita kwamba ni mitume na manabii. Wanaongea maneno ya kuwafurahisha, ni kweli, lakini yana matokeo gani? Mhubiri mzuri apimwi kwa maneno tu. Mhubiri mzuri anapimwa baada ya kuongea, kuna nini kinachotokea? Baada ya mhubiri huyo kuongea, kuna nini kinachotokea kwenye maisha yako? Na kinachotokea, sijasema tu ni hii mitakataka, hii mali wa chumba sijui nini. Kinachotokea ni wewe unabadilikaje katika dhambi ambayo ilikuwa inakusumbua. Huko ndo kuwa na hekima. Hekima ya Mungu inabadilisha. Hekima ya Mungu inakufanya uwe ni mtu mwingine kabisa. Fikra zako zibadilike, maneno yako yabadilike, matendo yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Yaani kila kitu kibadilike. Ila hamna shisha yoyote, hamna. Ila tuna hekima. Hamna, watu wa Mungu. Mimi niseme hivi, maisha ya wokovu yangetutaka sana tubadilike. Nasema hivi, makanisa yote ambayo protokoli zao ni za wazungu, asilimia kubwa wanafundishwa sana, na najua, nadhani hiyo ndio kazi ya vyuo. Wanafundishwa namna ya kuzungumza, kwamba hapa ndo unazungumza vizuri, hapa ndo unazungumza vizuri. Matokeo hawajali. Ndio maana ni minyumbu tu fulani, minyumbu tu fulani. Mwenzao analiwa, haijali, minyumbu tu mahali fulani. Yaani wenyewe hawajali kabisa. Hawajali kabisa. Mimi niseme hivi, kazi kubwa ya kanisa ilikuwa ni kumsaidia mtu na kumbadilisha mtu. Tunaenda kanisani ili tubadilike, tuishi sawa sawa na tulivyotakiwa kuishi. Wala twendi kanisani kama fashion kwamba na sisi tuitwe kwamba tunaendaga kanisani. Hamna. Hatuendi kanisani kwa sababu hiyo. Tunaenda kanisani kwa malengo ya kutaka kujua namna tulivyotakiwa kuishi. Mimi niseme hivi, mzungu sio Mungu. Biblia iliandikwa kwa malengo ya kutaka kutubadilisha. Lakini leo walio na protocol za wazungu hamna, ni kila kitu hawajasema wakubwa. Hawajasema wakubwa. Mimi niseme hivi, Biblia ni ya Mungu, Biblia ni ya Mungu wala sio ya mzungu. Biblia ni ya Mungu wala sio ya mzungu. Biblia ni ya Mungu wala sio ya mzungu. Fuata Biblia, fika mahali, abudu mahali, ukihakikisha kwamba hapa ninaabudu leo hivi ili kesho niweje. Mnaabudu miaka ni wale wale, mnadanganya tu mafanikio haya, matango pori haya, matango pori tu haya, matango pori tu haya. Mungu akusaidie, usituke sana, usituke sana. Ugeuke. Wokovu ni badiliko. Wokovu sio kuwa chini ya mhubiri ambaye ana watu wengi. Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kubadilika. Neema nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliposikia sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.